Yako. Number two, I will never ever, and I'm saying this again, I will never ever apologize for calling cops on a situation that is abusive. Yesterday, the recording I saw clearly abusive. No apologies for that. I will call the cops again and again if I ever see any live on TikTok that is abusive and a woman is being threatened. I will never apologize for that.
Aya, ka call the cops again.
And
Nimeshukisha mkundu yako. Enda wapigie ka live yako analyze. Nimetoka jela with no any allegations of abusive, with no any allegations of domestic violence. Nilikujiwa, the cops that you called yesterday, they explained to me the reason why they were taking me in. I was taken in for one reason, missing my court date, not for the reason that you called for. Thank you so much for being a useless active who cannot call the victim and deal with the situation. Kazi yako ni kuja hapa na kizungu mingi na mashavu zako zimemea, umeshindwa kuenda gym upunguze mashavu. Diana Rose, nimekuambia by the way, mimi na wewe tutapatana kotini one day. And there are so many people that are really supporting me that needs to tell you the truth that hutaki kusikiza. Kazi yako ni kusikiza pere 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 just because you have my address, you call the cops on things that are not even making sense. Steve just jana wangekuja hapa if I did not have the warrant of arrest, but then ningefungua live immediately and address the issue. But nilijua I missed the court dates that I did not know of. I explained that to the court. Wewe mlikuja kuni when you guys come in, Steve, what were you guys told?
The only reason why you are arrested is because you missed a court date. You had a warrant, bench warrant.
Thank you. So why is she assuming that ye mbona ana assume ati yeye ndiye alita polisi hapa because of what on basis that nilikuwa na nini Khadija alikuwa na abuse.
By the way, Diana, what she did, by the way, that is false information to the cop, false police information, which I want you to actually go fucking go against her because let me tell you, Diana, wacha nikwambie pia we, okay, si utulie wewe, wacha nikwambie.
Sasa huyu mwanamke ananiudhiki. Kwa nataka nimdine. Si ukuja hapa nikutombe hizi hizi masira ziishi. No, bana, we si pia you need to stop entertaining this woman.
Let me call her out.
Every time she comes here with her kizungu mingi and all that stuff, nobody needs to hear that bullshit.
Simwe, mimi ni entertain Diana. Who the fuck is Diana? Mimi. Do I give a fuck about Diana?
Diana Rose, nimekuambia hivi, kalia mkono yangu na uzungushe mkundu yako hivi ndani.
Mimi wachana na matusi.
Ghasia ya takataka ya mwanamke.
Mimi wewe unaweza tusiana, mimi I'm not gonna go into matusi because okay, tulia, wacha nikwambie.
I'm not, I'm nitamtusi, yes. Si alifai, si akuja na hizo hapa a record hizo atumie cops.
I think wacha nikwambie. The reality is in this story is Diana fucking hates the fucking shit out of you and she's trying to do everything and anything.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Just talked to her respectfully. She should not have said, mpaka there's a part where she's saying, "Unataka kunipiga na pillow," in that recording. If you listen to those recordings, what you people were doing was wrong. It's not right. Like you made her feel threatened and she was telling you.
Okay, thank you.
And you even went ahead and told her that "Yo, unajua hafai kuongea, kuna vitu zenye ukisema, unaona," like sort of blackmailing her, like there's some stuff you know about her that if you say it will be a problem.
Okay.
Yes. And she looked uncomfortable and she looked scared.
So, Okay.
From the recording.
From the recording.
Yes, the one that I saw.
So
I did not see that live. I wasn't on her live.
you did, you just ulipatiwa uliona recording of the situation that happened.
Yes. And anybody that is normal should not be okay with that kind of content.
I no, I agree with you. From what you saw, I agree with you with what you saw. But do you know why? Aya, let's play dumb. Do you know why we did not want Khadija going live?
Don't,
Do you know why Khadija is at Biggie's house?
Don't.
In your own belief, do you think Khadija is in danger being where she's at?
Yes.
Be like okay, as yesterday, she was in danger.
100%.
So you don't know what she's going through, but at that moment you thought she was in danger at that moment, just based on what?
Yes, because because of your behavior, the threatening behavior, the way that you're cajoling her and trying to suppress her, and even her saying that usinipige na hiyo pillow, that was clearly an abusive scenario. So yes, that is enough evidence for me to believe that she's in danger.
Okay.
It's what I saw. It's not something that I thought of. No, I saw that.
So who said something about a pillow?
I said usinipige na hiyo pillow. So it meant somebody walikuwa anataka kumpiga na hiyo pillow. She did say that. You can go get the recordings. She did. And then you, yes, and you told her that asijaribu kuongea kwa sababu
Alisema usinipige na pillow.
Diana anawarekod hawajui.
wewe mwenyewe ukiongea na useme vitu zenye unataka kusema, Khadija hatapendelea. You did that. That was a clear threat.
100%. Yes, I said that.
Yeah. And then there were other things in that recording. I really can't, there was other things that were very disturbing in that recording. I just picked up on a few, you know.
Diana anawarekod na hapa asiposema hapana, si kusema yeye anasema yes I did.
Okay. So you called the cops on a domestic violence.
Kwanza, Steve, let me tell you something. Online or offline, if I ever feel or see that a woman is being threatened in any way, I will always inform the police. I will do that. The police can then make their decision when they reach the scene if it's a safety issue or not. For me, I will never ever be quiet when I see a woman is being threatened online.
Okay.
When I see that online or offline, I will do the right thing because there are so many women that have died, women that have not been in a good place.
Can I talk, Steve? Dakika moja, dakika moja, please mute.
Unasikia? So many times, even the threats that you are putting it against her, the things that you are calling her, oh, auntie, sijui, pretending to be a rich auntie, all those things. Those were things that were very derogatory.
We
You were trying to put her down, making her not to speak. So for me, any day, it's not just about you all. For anybody, offline or online, if I see and know that a woman is being threatened, I will call the cops.
So let me ask you, do you know what Khadija is going through?
Biggie anawashwa, unaona, anataka kuongea.
anawashwa ya.
Her status right now.
Let me tell you, what I know is what I saw about her status.
Okay, no. I understand what you saw, but I just want to ask you, do you know what is her situation as of right this
Rebecca, thank you, my dear.
Okay, let me tell you what I know her situation is from my own analysis of Khadija.
moment? Okay.
I believe that her situation, from what she has said, is that one, she said she lost her job. That was from her own mouth. I heard her, not somebody told me. So I know that she's unemployed, number one. Number two, I know that she is struggling with documentation because that's something I heard on a live where she was sitting and she never disputed it. You understand?
Yeah, okay.
So I know that she is vulnerable. And I also know that she had just come from a relationship with a very toxic man called God's Protector that was abusing her online.
Uhui. Gonson.
I saw that man abusing her.
Ameitwa God Protector.
By the way, moderator mwenye anatusi, we are here for a conversation. Ukisema matusi hapa hivi, piga block ya mkundu. Please.
Diana amesimamisha mpaka DJ.
So,
That conversation.
Umeona DJ mpaka amejifunika,
Have that conversation.
Did
so I know from all those things that she's a vulnerable person.
amefunga kamera. DJ amefunga kamera.
And definitely when she's vulnerable,
Wache, hata yeye amechoka.
Eh, na ako na simba mzima, ako na simba.
Nakwambia Nairobi is cold.
looking for a support system.
We, Diana
Wherever place you will find it is something that we cannot control. And when you're vulnerable and going through all these things, and in fact, I'm not so sure, but somebody also told me that some time ago she lost her baby to drowning.
Please stop for me kindly.
So I know that she's going through a difficult time in terms of grief. And I also know that she has been coming online drinking all the damn time. And that is a problem.
Okay. Okay.
So she's vulnerable. Yeah.
Okay, so let me ask you. Do you think Khadija coming on live and us
Biggie ana unmute.
kuongea, ana mute, ana mute both.
taking her phone from coming live kujaibisha, that is abusive.
Na ujue Diana hataongea na yeye.
Where
Akifungua mic najua Diana anaondoka.
kujaibisha, is that abusive to you where you're
Diana hataongea na
That is the most painful
protecting
Biggie.
part.
somebody themselves?
Aki itauma, atasikia uchungu.
I did not see you guys protecting Khadija in that recording,
Kate, anako na 60K coins.
Okay, okay, back up.
Hey.
Eh, ako na 63 lion mbili.
You saw Khadija,
Si amepatiwa na bwana lion
Wow.
uliona Khadija alikuwa live.
mbili.
Next thing you know, ukaona Biggie amechukua simu akamnyang'a simu.
which is very wrong. You should not do that.
No, still, actually, you guys are talking from two different occasions. When you're here, hakuna mtu alichukuliwa simu. I don't know if you guys are mixing the day before and the day after.
Because now I'm getting confused.
No, we are talking about when we were there, we were seven of us in the living room.
No.
Khadija akaenda bedroom.
So, okay, Steve, the scenario that happened about mimi kuchukua simu, that was a day before kuwe hapa.
No, it was yesterday.
Jana kuchukuliwa simu, jana I think yesterday we really had a good time.
Biggie, I think you are confusing yourself. It was yesterday when Khadija tulichukua simu yake yesterday.
Okay, Steve.
And that's the same day ulichukuliwa ukaenda jela.
Let me tell you, Steve, let me keep you up, let me keep you up with the speed.
Okay.
The day that Khadija was on live that we tried not to go on live because my girl was there, she's like, not going live, she don't want to go live.
Na ni the day before yesterday. Siku ile tulikuwa hapo na Muli. Unakumbuka nani Kiki, eh?
That was before ulikuwa huku jana.
Yeah.
Not yesterday.
Naongea kuhusu juzi. Jana ilikuwa ni kidogo tu part of it.
Ni Friday.
Unaona? So hii story ya kuongea ati simu yake kuchukuliwa, we were like, yo, nobody has to go live. She went live, we didn't know because we were all partying. Akakuwa live yake akaanza kupandisha wakina Menes na Muli, they were telling her to leave. The day walikuwa nasema she was the one paying all the bills. And then all of us had to come and clear that part tukimwambia Khadija did not pay for nothing. And I'm sorry to say this, she doesn't want to be dragged. My girl was the one who paying the bills. Tumeenda kwa club, kwa nini? Went to Fred Meyer to get the drinks, she paid for it over $200. Went to eat at Applebee's. Guys, wanakumbuka kama Khadija alikuwa kwa live ya Magda, Applebee's. My girl paid the bills. Ilikuwa mimi, my girl, Papstar na nani na Khadija. Khadija did not pay for anything. So that night when tuliporudi kwa nyumba hiyo siku the same day, Khadija akaenda live, Steve. Hapo ndo vurugu ilianza. Tukamwambia Khadija, please, this is a moment of us as friends. We don't need anybody to open live because my girl didn't want to be seen on camera. She didn't want to be part of any of our lives. And we agreed, all of us, that hatuendi live. Akaenda live chini ya maji, sisi hatujui huku tunarekodi, tunasikizwa tukipiga stori zetu. Unajua, I'm not controlling what she's doing on her phone. Amekasema kwa kumbe ako live after ametoka kwa Magda as a guest, she opened her own live. That is where the story ilianza. Hiyo siku tukakuja hapo tukampata, tukamfuata huku tukachukua simu, mimi nikamwambia, yo, if you have to go live then leave my house uende live huko nje. Unaelewa? Hii jana siku kusema utapiga na pila, I swear to God, hizo hata sikuwa najua because mimi nakumbuka the entire time I was busy moving up and down, I was cleaning up. Wakati wakisema niko na OCD nikishinda nikifagia nini, sikuwa najua kama kulikuwa na you, if you said akikwambia usimpige na pillow. Sasa sijui ni pillow ya bedroom ama ni pillow ya living room. Ya jana sikuwa najua because cops walikuja jana na the cops did not even ask me about Khadija. They told me this was the thing. And Diana need you sometimes. Diana, as much as you hate me the way I hate you, be logic with your mathematics. Usikuje kusema vitu za uongo zinazi make sense.
Hey, wanachukiana.
Because when you call the cops, they came here and signed
Ah, ui.
Thank you, Puri.
Eh, umesikia hiyo?
a warrant of arrest. Wakaniuliza, is Khadija okay? Is she there?
The hate is equal measure.
Is she? Nikamwambia, yes, she's there sleeping. They didn't even ask me. They didn't even ask Khadija questions. They just like, we have a warrant of arrest of you na tunakupeleka ndani because the warrant was issued. You need to stop lying, Diana Rose. Don't tell people the truth.
Let me tell you, Big Daddy, let me tell you something. First of all, umemaliza, okay, I'll let you finish.
They came here and they find out that I have a warrant of arrest.
I
And this story, by
What people
don't want
the way, I swear to God, mimi na wewe sometimes
are unpredictable. Sisi tulikuwa tumesema Diana hataongea na Biggie.
sitaki kuongea juu umemaliza kuongea alafu utaongea.
you keep on calling cops on my address, knowing very well you're using resources za 911 in a wrongful way.
Wacha Diana, wacha maliza alafu.
Unatumia 911 vibaya. You've not called them once or twice in occasions that there is no altercations. Hakuna kitu imefanyika just because tuna argue. See, wewe kwanza kama ukunywi pombe, you need to understand walevi tuna argue on a daily occasions, guys. Watu wanakunywa pombe, you can tell you. We can be loud, we can be vulgar, does not mean we are fighting. Hakuna wanawake wote wanashinda ukiwa possess bringing this issue of, oh, somebody amepigwa, somebody amefanya. It doesn't even happen. Even the Pesh that you coached, you know very well Pesh hakupigwa, and she can testify to you by herself through that story. So if you're gonna call cops, bringing them to my place, they even told me yesterday, walisema by this team, waliniambia, cops waliniambia we've been called here multiple times.
Kai pesha kupigwa.
Na wamechoka kukuja hapa because every time wanakuja, kuna time walikuja hapa, there's no evidence, there's nothing.
Unaona watu wa turu, turu, turu.
Jana walihappen tu kupata
Yes, True
Wanaandika turu.
nilikuwa na nini, nilikuwa na hiyo warrant of arrest.
alikuwa
And then you need to get your facts right before you come lying to people.
wako huko.
People listen to you, na wale maduas, and I tell you the truth.
Uongo XXL. Alikula vibaya.
Are you done? Are you done or you still want to talk?
Khadija saizi as you're talking, ungekuwa reasonable person as you claim to be.
Unataka kumaliza, unaweza maliza niongee ama bado unataka kuongea?
Diana, listen. If you are reasonable as you are, as you claim to be with your facts and truth, you should have called Khadija and find out from her before ukuje kuongea.
True.
You cannot be an activist Who is online going to listen to recordings and coming to bring them online, demeaning other people just because of recordings. An activist, you reach to the victim first, unasikiza story yake before ukuja hapa ku make your assumptions. Thank you.
Okay, first of all, you don't get to tell me shit about activism. You don't fit the bill.
That is where amekuja hapo ya Enda ukafungue live yako uanalyze your story huko.
You know,
We don't need to. No, this is not a conversation. Huyu mwanamke tunamwita tena hapa, she thinks she's somebody hapa kwa TikTok. Diana Rose, ni ulinitia polisi waite saizi basi uniambie leo makosa ni gani? Huyo Khadija mwenye anaongelelea saizi, do you know Khadija analala pale kwa living room yangu.
Ametolewa, ameangushwa na Biggie.
Instead of investigating what happened to Khadija's job, Khadija's job ali one of the TikTokers
We
Tu Biggie hata pia ongea.
I want, I want,
Listen, Steve, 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 usifanye
I'm not entertaining Diana, but
Kuambiwa hakuna haezi.
Diana is always not factual.
Where, okay,
Why are you dropping me?
Na
You can't with basis.
Watu wa True unajua wanaandika nini?
Diana the audacity.
Wanaandika good, good, good. Watu wa True. Unaona?
Biggie, please, I want you.
Diana hajanitia polisi mara moja.
Why are you dropping?
All the na hisi and she said
Why are you dropping me? Hutaki niongee?
Okay, Biggie, I want you to mute
Hutaki niongee?
Eh, amerudi.
Ama natoka on Monday $15,000.
Hutaki niongee?
Biggie, can you please,
Mbona hutaki niongee?
I swear to God, you guys are starting to piss me off, Steve.
Biggie, please, Biggie, please, please, can you give us, please, I beg you, just mute for
Mbona hutaki niongee?
Wewe ulikuwa hapa Steve jana.
5 minutes.
Khadija alisema Khadija When you guys were even there.
No. I want to understand your, wacha nikwambie. Let's understand where she's coming from so we know what the fuck is going on.
If kama una understand man, wewe Diana, Diana,
Yaani hautaki niongee.
Biggie, guys, Biggie, relax.
listen, with no facts. Wewe mwenyewe uliniambia mtoto
Unaogopa ukweli ndio maana una
Relax. Ah, no.
Ni ukweli gani ulisema, Diana Rose? Ukweli gani?
Why are you not allowing me to talk?
No, Biggie, it's not about the truth.
That story is online. I was arrested. Kulikuwa na warrant of arrest that was issued way because
Allow me to talk. Allow me to talk.
Diana kwani hajui kushout?
Why chukua story yako?
Allow me to talk. If you
Diana,
Diana, the same person alisema sikutoka Monday.
talk, then share.
Leo ni Sunday kweli.
Wacha nikwambie, nobody said she's telling the truth. I just let's listen to her so we fucking find out what the fuck is going on.
Hata huyu Khadija mnaongea sasa hivi namba yangu Steve.
Mbona unakataa
If I throw her out right now, she doesn't have place to go. Maybe atakuja ongea naye.
Biggie Maze, please, can you just fucking do me a favor?
Ah, man.
Please, I beg you.
Mbona mtaki niongee?
God, God.
You know?
Biggie, I beg you, just mute for fucking 5 minutes, please. Just
Like, I don't understand. You said, Steve, that I'm coming here to have a conversation. Mi sijakuja hapa kutusiana na mtu. Wewe mwenyewe umesema.
Hatutusiani, hatutusiani, and that's what
Yeah, so and I'm answering all the questions that you are asking, and I'm going to ask.
Okay.
Let me say, oh, please, don't, I'm not talking to you. I'm not talking to you.
Please, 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 wait, mute. Diana, wacha nikuulize.
So wacha nijibu kitu amesema kitu ya kwanza.
Okay.
Nataka Big Daddy anionyeshe proof ya kwamba mi ndio nilipigia polisi.
Ulisema live, Diana.
No.
Stop What the fuck?
No.
You said it live.
No. Ona, Steve, let me tell you guys.
Na kusema
Let me tell you. And I've repeated this again.
na Diana sio Diana.
He's saying ati cops wamesema eti
Tunajua ni nani.
No, si yeye.
wanapigiwa simu, which is a lie. The cops will never tell you that.
Diana.
No,
Hiyo ni uongo.
Diana, listen, I don't want to argue with you, but I tell you the truth.
Those are lies.
Steve, niliuliza
Those are lies. They never, the cops, and again,
They actually said
Niliuliza polisi jana, Steve.
let me say this. Hebu mute, hebu mute niongee.
Steve.
Tulia.
Ah, no,
Diana, Manze, una wewe Balozi wewe.
Niongee. Nilikupatia nafasi uongee.
Hata Diana alishtuka Biggie ameshikwa.
Nilikupatia nafasi uongee na sasa
Niliambiwa jana na polisi, polisi
Hakuwa hata amepiga, si alikuwa anaitisha evidence.
Have the time to talk. Let me tell you
Siishi South Africa, naishi US.
Kwanza alitoka kwa Pau, alafu akaenda akalala.
Pesa.
Vile aliamka alikuwa amekuja tu hapa. Vile alikuja hapa ni sisi tulikuwa tunamwambia, hata hakuwa anajua.
Eh,
Missing the court date.
Hakuwa anajua, yes.
Wakaniambia vizuri they were called because somebody called them telling them Khadija was unsafe and I'm like, Khadija aliishi kwa household yangu.
Yes. Biggie, Okay, Biggie, please. Biggie, baya yako. Si usikize tu dakika moja. I swear to God, Biggie, you bro. I just want you to just mute.
We JB amefika, hope hata panda. It's about to go down.
Knowing very well.
It's about to go down. Na hope JB apandi hapo.
Let me tell you, do you know why? Biggie, can you
Frustrated, wanatoka kuitwa hapa.
Steve, naweza ongea?
Nyamaza hata wewe na
Hata akipandishwa, si unajua ataenda kucharaza Diana, eh?
I swear. Diana naye atashuka, hiyo nayo atakubali, utaona.
I know.
Nikwambie, Tupanga, by the way.
Hii mambo ni mengi.
Mimi sijakuja kuwapanga.
Diana, mimi I'm telling
I am responding to your question and I'm saying this very clearly.
Okay, you call the fucking cops. You are the fucking person ulienda ukasema
So let me say this and I've repeated this. Wacha niwaambie kitu. There is no way in yako. Number two, I will never ever, and I'm saying this again, I will never ever apologize for calling cops on a situation that is abusive. Yesterday, the recording I saw clearly abusive. No apologies for that. I will call the cops again and again if I ever see any live on TikTok that is abusive and a woman is being threatened.
I will never apologize for that.
Aya, ka call the cops again.
And
Nimeshukisha mkundu yako. Enda wapigie ka live yako analyze. Nimetoka jela with no any allegations of abusive, with no any allegations of domestic violence. Nilikujiwa, the cops that you called yesterday, they explained to me the reason why they were taking me in. I was taken in for one reason, missing my court date, not for the reason that you called for. Thank you so much for being a useless active who cannot call the victim and deal with the situation. Kazi yako ni kuja hapa na kizungu mingi na mashavu zako zimemea, umeshindwa kuenda gym upunguze mashavu. Diana Rose, nimekuambia by the way, mimi na wewe tutapatana kotini one day. And there are so many people that are really supporting me that needs to tell you the truth that hutaki kusikiza. Kazi yako ni kusikiza pere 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 just because you have my address, you call the cops on things that are not even making sense. See, just jana wangekuja hapa if I did not have the warrant of arrest, but then ningefungua live immediately and address the issue. But nilijua I missed the court dates that I did not know of. I explained that to the court. Wewe mlikuja kuni when you guys come in, Steve, what were you guys told?
The only reason why you are arrested is because you missed a court date. You had a warrant, bench warrant.
Thank you. So why is she assuming that ye mbona ana assume ati yeye ndiye alita polisi hapa because of what on basis that nilikuwa na nini Khadija alikuwa na abuse.
By the way, Diana, what she did, by the way, that is false information to the cop, false police information, which I want you to actually go fucking go against her because let me tell you, Diana, wacha nikwambie pia we, okay, si utulie wewe, wacha nikwambie.
Sasa huyu mwanamke ananiudhigi. Kwa nataka nimdinye. Si ukuja hapa nikutombe hizi hizi masira ziishi. No, bana, we si pia you need to stop entertaining this woman.
Let me call her out.
Every time she comes here with her kizungu mingi and all that stuff, nobody needs to hear that bullshit.
Mimi ni entertain Diana. Who the fuck is Diana? Mimi? Do I give a fuck about Diana?
Diana Rose, nimekuambia hivi, kalia mkono yangu na uzungushe mkundu yako hivi ndani.
Mimi wachana na matusi.
Ghasia ya takataka ya mwanamke.
Mimi wewe unaweza tusiana, mimi I'm not gonna go into matusi because okay, tulia, wacha nikwambie.
I'm not, I'm nitamtusi, yes. Si anifai, si akuje na hizo hapa a record hizo atumie cops.
I think wacha nikwambie. The reality is in this story is Diana fucking hates the fucking shit out of you, and she's trying to do everything and anything.
Mtu mwenye ni obsessed nakwambia, hey, uko na shida, unaona?
Ukimaliza nipatie mic kidogo. Okay, mi nitasema like this lady at some point aliclaim that Kat ameongea na watoto wake when she was talking, yeah. Nasi tuka believe like they make phone calls and I pass the phone over to the kids wanaongea naye. But Kat has made it very clear, hata watoto wake she's never talked to them on the phone. Ni saa ile tu akiwa live, maybe Kat ataingia hapo, she will call the child, "Oh Jeremy, kuja, like come say hi." Unajua si huyu ni mtu you are trying to get what you want to get from her. So the kid will come pale atasalimia, "Hi, hi Kat," alafu the mother will whisper to the child ama whatever, ati it's same universe. And then even Kat realized that these people are trying to extort money from her. But at the end of the day ni hivi, Kat alikuwa na purpose. You have to look at the angle, huyu ako na purpose gani, huyu ako na intentions gani kwa maisha mwingine. Kat yeye, yes, she was a gifter and she in her heart she felt like, okay, she's a single mother, I want to help you. Waka cross your line, wakaenda waka exchange numbers, but intention ya this lady for her ilikuwa tu money, money, money. And there we cannot like put everything on Kat tuseme like if I don't want to say like she was taken advantage of. She was just at a vulnerable place. Ndio anasema she was going through a lot. Hata mwenyewe amesema she alikuwa sucked in into everything. So tunafaa tuangalie like even Kat from a she's still a human being. Yes, I'm sure by now I may realize the things that she does not have to do, but I don't believe venye Kat am explain, I've never talked to the children and I don't think unajua hawa sisi hawa watu tukiwa home, mtu akikupigia simu, "Ah, madhe ndio huyu," that does not mean that you took the phone and talked to them. And this lady, ye purpose yake haikuwa the same na purpose ya Kat. She had different intentions. Kat alikuwa intentions. Sasa her, the lady pia now she's trying to play her cards, how she can Peter aingie na achukue more money from Kat. Na the only way angefanya hivyo kumuonyesha like I'm an open book, this is my family, look at them, this is my mother, unaona? So as much as utasema ati ya kuna boundaries and whatever, but pia tunafaa kuangalia what intentions this one had na what intentions this one had.
Let me tell you something. Pandora, I've listened to what you said. This lady ako Kenya. Yeah, ako Kenya ama ako abroad?
So okay, kama ako Kenya, hii energy yenye wako nayo ya kupeleka watu wengine kotini, mbona huyu asipatiwe mabarua?
Kenya.
I'm asking because this, if she's very uncomfortable with a person that is actively stalking her and making her uncomfortable to the point that she's coming out here to talk about it, she needs to fucking serve her. Period. That's it. Yeah, let her serve her. That's it. Because now this she's making her uncomfortable. That's, yeah, that is what needs to happen because at the end of the day, you cannot sit here talking about, oh, who did this and this, that's like it's not making sense at all. Let her be served. Watu wafike kotini, that's it. Because that is stalking then.
Yeah, that's cyber stalking, yeah.
That is cyber stalking. It's so clear. It's cyber stalking. She's uncomfortable. Cyber stalking is something that should not be allowed. This is even worse than what other people that have been served are doing. Because she is sending messages. Now unajua messages are very powerful in court. Hivyo tu, drag the motherfucker to court. Peleka yeye huko, akae huko ndani akanini. That's it. Because at the end of the day, let me tell you, mimi wacheni niwaambie, na sitawadanganya. The entitlement of people that received gifts on this platform, I have no mercy for it. These people can take you to your grave if you're not careful. So what she needs to do, she's in a place of power. Ampeleke kotini. That's it. That's the only way she'll stop. But kukaa hapa TikTok ati kila saa mnaongea juu yake na mnaleta vitu zenye ameshare, it's not helpful. It doesn't help at all. It does not. Unasikia? Because these people can get into your head kabisa, ingie kwa akili yako, akumess up akili yako because you have cut off free money. You've cut off free money. That is it. That entitlement is very dangerous. People who are entitled can even stalk you. Do you know that there are people who stalk people and even follow you, even follow your kids when they decide to, like, ati sasa ati ni kama umewatoka ama mjawahi ona vitu kama hizo. Huyu ndio sasa anafaa kupelekwa kotini because kuna messages. Unajua text messages in the Kenyan courts, they work better than TikTok videos. Pelekwe huko. Stalkers kill people. They make people's lives uncomfortable. Drag her to court. Hakuna huruma. Raundi hii hizi stori za sijui kuhurumia watu sijui nini nini nini. No, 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 no. That's the only way kutakuwa na amani because otherwise the only thing, and I'm saying this not sio kwa ubaya, but these issues of KitKat, they can be an exhaustion for relationships because huyu ndiye ametokea hapa, kesho si huyu amekuwa gifter, there's another one that will pop up. Hivyo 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 wataanza kujitokeza, hawananga boundary if you don't stop them. So huyu apelekwe kotini mara moja na hizo na text messages. This is cyber stalking, real cyber stalking. Aende explain huko mbele, na kama anataka kuapologize, apologize from a form of authority. Hizi apology za TikTok achaneni nazo. Mtu aende ajiandikishe kihalali ya kwamba mimi sitawahi fanya hii na hii na hii na hii mbele ya judge, and that's the only way she will stop. But mkisema ati atawacha, unaona ati alikuwa anatuma nudes za Nyako kwake guys, ama mnasema nini? Nimeona
Alikuwa anamtumania nudes mpaka mali Nyako anaongelewa ni yeye anampelekea hizo daku, lakini kama alikuwa anataka kuwakosanisha.
Huyu ndiye anafaa kukua kotini guys, huyu ndiye anafaa.
Eh?
Hapana, huyu anafaa kupelekwa kotini.
Alafu Diana ukiona mpaka vile kanaongeresha huyo nani huyo cat kanamuongeresha ni kama baby daddy, kanamwambia sijui Jeremy ni mgonjwa, mtoto sijui meno iko aje, sijui wanaenda kwa dentist, yaani vitu nyingi anaambia huyo gifter ni kama walizaa na yeye.
Aliambia akakasirika akasema ati my sister. Hujasikia? Hujasikia hizo? Mara ya mwisho amelia akasema you are my sister.
Kat alikubali hiyo.
Amesema you are my sister, you're not going anywhere. Akiongea kwa hiyo live kumbe ako comment section.
Ni Kat ndiye alimkubalia kuongea na yeye hivyo. She created that environment. Hivyo tu. Mi utakuja uniambie maneno ya watoto wako.
Na sijakutengenezea hiyo environment. No, she's the one that created that environment. Na sasa
Sawa, anakuja kumwambia kama amekosana, anamwambia tumeniblock kila mahali na saizi mtoto wangu sijui ni mgonjwa, amempatia shida ine mara moja na sioni mtu amekublock.
Nyo mpe shida ingine ya tano, aingizwe kotini, mwangaishe afike kotini, akibeba huyo mtoto wake kotini.
Imagine. Imagine.
Don't have, listen, these motherfuckers can kill you. Simpatie nafasi. Oh, huyu ndio wakoti, huyu sasa ndio wakoti kabisa. Cyber stalking na matext messages, this one now should be taken to court properly. Hakuna haja wamwongeleshe hapa kwa TikTok, wamdrag kotini immediately. Ala.
Apparently akileta hii story alikuwa na make it look like Nyako alimharibia, ni amefanya sikuwa anasaidiwa, maybe amefanya usaidizi pande yake ipotee.
Unajua Diana hata anakasirika zaidi na hajasikia pati ya huyo Kate akiongea. Lakini mbona unamuita Kit Kat? Ni Kit Kat.
Ni Kate and Mike.
KitKat. Ni KitKat.
Ah, ni that. Hebu tuendelee.
Lakini si mko daring, yaani mna troll mpaka KitKat.
Imagine. Huyu msichana yani ako na wazimu Diana. Sikiza part ya Kate.
Gana na Kat since day one. Ni vile siongeangi juu ya udem. For the past 9 months siongeangi. Yes, okay. Kat, wacha Kat akuje hapa ajiongelele. Alikataa kutuongelesha jana. So hamwezi sikia side ya Kat. Yeye ndiye alikuwa anaongelea na when we approached her, she ran away. Na alisema hajamalizana na Kat. Juu hakuna mahali Kat anaenda. Hivyo ndio
Si unaona ako na vitisho. Kwanza hizo vitisho Nyako hizo. Hamfai kumnyamazia haki. Ni ukweli by the way.
alisema.
Bali KitKat mwenyewe ameongea.
Eh, si ndio nataka umsikie.
Okay.
Alisema hajamalizana na yeye.
Hi, VA. How are you?
Hi, Katana.
How are you?
I'm fine, thank you.
Oh, that's good. Sorry, I'm cooking dinner.
I'm good.
I'm cooking steak and vegetables. It's a different time here.
Okay, welcome.
Different time.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. I tried to speak to Sharu yesterday, to Mama Boys, and I felt I sympathized with her when I first met her, and I'll be honest with you, I felt really sorry for her because she looked so depressed when I saw her on her live, and I thought, you know what, I'm going to make her feel better and help her. And one thing led to another, and then I was sending her gifts and then more gifts, and she was saying things that like her children's, her lovely sons needed their teeth done. They were really in a bad way. So I paid for the dental fees, and then it snowballed into so many other things that I started paying for. Nothing wrong with that, and I'm not having a go at her at all. I'm not a nasty person. I'm not here to attack anybody, but I did help her a lot. And then I was also going through a lot of problems with my mother. She was palliative. She was dying. I had my stepfather die, and my brother-in-law has dementia, and he had to go into aged care. So I had a lot of things happening. Plus, I had a friend that had cancer that was dying. Everything was happening at once, and I needed some kind of relief. And gifting Sharu, Mama Boys, was a form of like soothing. It was soothing for me to do that. It took my mind off everything. But it got to a point where I was paying for her father's medication, her mother's medication. Nothing wrong with that. I'm accountable for it. I did it. And I'm not blaming her.
Wait, Everybody got sick in this lady's family. Her mother got sick, her sons were sick, her father was sick. Everybody was sick in the family at one time or at a go. Oh my God. And Nani Kit Kat sounds like a very empathetic, poor woman. G, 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 G. So it is from the dental work to the father, to the mother. Who is Mama?
To the school fees, to the rent.
Who is Mama Boys?
Eh?
Mama,
Hata
Mama Boys ndiye tunaongelea kumuongelea ndiye huyo mama.
Oh, Mama Boys is the receiver. Oh, because I had her saying that she was gifting, she was gift.
Receiver, receiver ndiye anaitwa Mama Boy na
I was gifting to Mama Boys because it was like Sarah Cafe.
Mama Boy ndiye huyo receiver. Ni kasichana kako na 38 years old and ni kama ni Mnandi, sijui kama anaishi wapi, lakini niliona picha ni kama ako huko ushago kwa Nandi, sijui niliona
Oh, okay, so hiyo ni Kit Kat.
Hiyo recording kwanza imalizike.
akiweka danka. Haya.
Hey, Mama Boys the Undertaker. Hebu endelea nisikie.
Bantu, Thank you so so much. Ubarikiwe sana Bantu. Thank you.
I paid for her children's school fees. It went on and on and on. I even paid for her gas tank because she had no gas to cook. I paid for lunch. It just went on and on. And it was okay because I wanted to help her. But it got to a point where when her children needed school fees, and I said, look, I can't help you at the moment. I've got a friend that has cancer. She's dying. And I said to her, I'm actually at the hospital. And she just kept ignoring what I was saying to her. And she never asked me how my mother was, who's in aged care, and she'd had a stroke. No, she never asked me about how I was feeling at the moment about me, and it just made me think that I was feeling used, and but I didn't. I put that out of my mind and thought that's not, don't do that because she's stuck. She's got two kids. She's a single mother, all of that. And but she just kept, she would ring me and say, come and help me. I have a Jamaican guy, big creator that is picking on me. And I'm like, I'm in the palliative ward unit in a hospital. My friend is dying. And she never, ever asked me, how I was or how my friend was. And she died. This friend of mine died. And she
I'm sorry to ask you to pause the recording for Kit Kat a bit. Am I the only one getting vibes of Kit Kat being needy for attention from this girl too? Because she's complaining that she was taking care of her needs and she was taking care, and she never asked me of how about my friend. She never asked me about my mother that was in palliative care. She never asked me anything about my friend that died. She kept on telling me, and I'm telling her I'm in a palliative ward here. She never asked me. She never checked on me. She never cared for me. She doesn't care for me. I don't like that. She needs to care for me too. She needs to also care for my feelings too. It's not just about her. The feelings should be mutual. Yeah. Yeah. So she's saying that this lady was just taking her money and she was not paying attention to her. That's what she's saying. Now, see tuko kwa analysis, jameni. That's why I'm saying that. Yeah, that's what she said. She's kind of explaining that she was not getting the same energy. She did not need money.
Moja.
She did not need money. Ndio huyo.
Eh,
This one is the one.
hata nimemfollow leo, mimi sikuwa namjua.
This is the Kit Kat monster. Hebu ona na nani anavanga nguo za yellow?
Niyo Mnandi.
2026 nguo ya yellow hii. Oh my goodness. Ehe, na meno zake ni mingi.
Ati yako Elgeyo Marakwet.
Huyu mnafaa kumpeleka kotini. She's a stalker.
Mpaka siku akiwa na party, sijui kuna party ni mpaka alitoa pesa, sijui kukakuja kupikwa.
Eh. Oh, it's a whole mess, man.
I want to say something, Diana.
Hapa ni
I don't think she was looking for I'll go the other way round. Eh? It is a repetitive thing that we have seen here. Yenye gifters, even when they are going through so much. Tumeona gifters wengine pia hapa wamekufa, and the takers, they don't really want to know how are you doing. Unaona?
Yeah.
Yes, that is my point, kwa sababu si ati ni attention. Kama mtu anakupatia pesa mob, akinyamaza siku tatu mbili akutumii ama wiki, find out if this person na maybe amekwambia, you know, I'm going through this and this and this, and you don't care. Haja tu ni pesa, we ni ATM. How do you feel? It's a human, it's a human.
Okay, I get what you're saying. Memes, I get what you're saying, but there's a problem because this lady,
Yeah. But I cannot say that she was looking for attention from somebody and anataka pesa yake. I don't think so.
she was because at some point when somebody is not taking care of whatever you feel like they should, you should stop giving them attention. It's a natural response. If I keep on calling you, I'm the one that is texting you. I'm the one that is always looking up you. I'm the one that is taking from you. If you respect yourself, you stop. That's just it.
Na kwa hivyo ndio ana alimblock.
And I believe she was greedy because alisema alimsaidia juu alikuwa anapitia shida.
That's it. Unajua?
If ni juu ya shida, kwa nini alikuwa anajali kama amjulii hali?
Wacha nikuambie, hata ye mwenyewe amesema kwa hii recording ya kwamba alikuwa tu kila mara huyu msichana anakuja kwake na mashida zake kila mara, and she never cared about what she was going through, which means she recognized this lady was always about herself. And at that moment she should have stopped, which means it had gone for several times and she noticed there was a problem. Why did she allow it?
And hence the reason pia akamblock kwa sababu akaona yeye ndiye anatakiwa advantage.
No, she blocked it later. She already knew there was a problem, but she blocked it later. She should have blocked it immediately when she saw it. Just that's it. Angewachana nayo kabisa because hata kwa hii recording anasema huyu alikuwa anamkujia akiwa hata mpaka kwa hospitali na anamwambia ako kwa hospitali. Mtu anakukujia ukiwa kwa hospitali, unaangalia mama yako na bado unarudi tena unamtumia pesa. That doesn't make sense. Just block. Hapo tu ndiye angemblock. Unaona? Now, a lot of people like to say that, oh, she's a giver. No, who told you that people who are givers cannot seek attention? Most givers are people who seek attention.
But can I say something, Diana? Guess what? Ushaona wale watu wanakupatianga everything and then they will give and give and give. Ile siku atakuamulia ake utaamini. Unablokiwa, hakuna venye unaweza pata hiyo access tena. So I think she's a bigger gift. She's a bigger person mwenye akasema now I don't want this anymore. I'm done. Na kuna kitu ingine I have seen, eh?
Let me tell you, sir.
Mzungu akikupenda you cannot come and bring bullshit ati uanze kusema vitu zake za kitambo, alikuwa sijui hivi, aliua. They will take you as wamekupenda, wataenda na wewe. Wacha yeye mwenyewe because some platforms or many platforms they are trying to like kuongea vibaya Nyako ama kucheza hizo nini za kitambo. It does. Mzungu akikupenda kwanza wako na do, they will love you full with all your bad energy, your good energy. This is it. Watu waacha watu wa enjoy and congratulations Nyako.
Aya,
Take the mic.
Wacha
nimekuja kujustify hiyo point ya Diana. Baby Mark, put it a little bit low. The sound on echo, put it low. Hiyo Diana is very right. Very right. She is 100% correct. Kat and Maggie needed attention because she was going. Wait, Sarah, don't come in. She needed 100% attention that she could not get from anybody in Australia. Sometimes abroad is very, very lonely, and we tend to look for attention somewhere else. Na sasa hiyo attention, she got it from me. I give it to her 100%. And that is the reason why I left TikTok. And Kat and Maggie took care of me financially to leave TikTok. Yes. So I give her that 20 24 hour. She's even live with me now.
We sleep together, we wake together, we take shower, we eat together, we go for a walk together. Nimejitolea kufanya hiyo kazi kama mpenzi na kama a carer, a caregiver. Diana is right. Thank you. Wacha nishuke. Na mimi nimesalimiwa tayari na €100,000, which is not bad. Kwaherini.
I don't know. I don't understand.
Yako.
Mi sijaelewa what that was about.
Yako.
No, I think nani Nyako anajaribu, she needed a shoulder to lean on.
I don't understand what all that is about anyway. At the end of the day, if you are in a relationship, good for you. I think I'm one of the people that say that you really need to be in a place where you get love because you've been through a lot. So good for you. And you try and make sure that you keep what is good. That is what most people don't understand. If you know that you have something that is good in your hands, you have to protect what is good in your hands and learn how to keep it. That's all I can tell you. Otherwise, you will come back here on this platform and tell us a whole different story. And I've been very clear about it. And it's not like I'm trying to teach you what to do in your relationship. What I'll tell you is that if you value the people that come to your life and you care for the people that add value to you, you really know, you need to know how to protect what is good for you. All these dramas around KitKat, they are draining, they are unnecessary, because every time people mention you, KitKat will be dragged into it. And there's something called relationship fatigue. If it hits her, trust me, the results will be catastrophic. That's all I can tell you. So if you want to be wise, guard what is good for you. That's all I can say about that. Otherwise, huyu jambazi wa Nandi ako wapi? Mleteni huyo jambazi wa Nandi nimwangalie tena kichwa hiyo kichwa yake. That's all I want to see again.
Hawezi kuja, ako live mpaka saizi anacheza match.
Ah, ni Gema.
Eh, ngoja D
Ngema ni ngema, ndio nimemuona, hata mimi nimemfollow leo.
Eh, ah.
Aliambia nani namwambia Mboka jana akiinterviewa na Muli akamwambia sijui tumeni nini, akaanza kusema tie niko Mboka.
ni hadi kwa Nilikuwa nataka kuecho yenye D amesema, nilikuwa nime step out kidogo, so nimekuja tu kiaddress hiyo issue. I wanted to say like as much as jana Kat like leo ameenda kwa V ati kwa V8 amesema her side of the story, at least tume understand, some of us tume understand and we kinda tuna feel like okay, she was hakutreatiwa poa, yeah. But tukiangalia all in all, Kat sasa amefika mahali anaanza kupanda live, anaanza kujiexplain, unaona?
Oh.
And like at the end of the day, that is as in okay, imefanyika jana, but let us not drag Kat to that level that atakuwa anapanda live anaanza kusema her story. Tusimpeleke that level. It may happen, it may happen, but let us not make that her lifestyle. Tumpatie ile accord that tulimpata nayo, like alikuwa somebody who was mysterious, but then being mysterious is very nice. She was a mysterious lady. Alikuwa na tu confuse, tulikuwa tuna guess guess about her, and it was being mysterious is interesting. So Kat arudi tu kwa ile her level, I'll call it her level ya kuwa tu hapo. She's your person, she doesn't have to panda, tusimreduce kwa hii lifestyle yetu ya kupanda kwa malive za kuanza kujiexplain.
Na kama yeye ndiye anataka, KitKat ni mtu mkubwa. What if she's the one that likes that?
Maybe if that is, tunasema if that's what she wants, then it's okay. But
Yeah, KitKat is a grown person. If she wants to climb kwa live ya V8, kuendelea kujiexpose kwa platform za Wakenya wenye wakomboka, she will be responsible for whatever she does. At the end of the day, let me tell you guys, these are all grown-ups. If they want to put their relationship on TikTok, if they want to solve every war in their relationship on TikTok, that is their burden. They will have to bear the burden of doing it and the consequences of doing it. We can't control it. Sisi hapa TikTok tulisema the goal on TikTok is to listen and to pata chai or maybe learn. That's it. Otherwise, these are two grown people that have used to be in a life where they are two people that have the same characteristics in terms of attention seeking.
Because most gifters are attention seekers. I'm not gonna lie. And this one looks like one of them because at the end of the day, the neediness that she had with that lady showed that she was looking for some type of a validation from her. So if you are used to be attention seeking on this platform, and you can be an attention seeker and also guard your relationship, go for it. That's all I can say. Lakini kama wewe huwezi kuwa attention seeker na tena ukuwe na relationship vizuri, shauri yako. That's it. All I know that this platform is very toxic. And if you don't pay attention to what is good for you, within no minutes, all of this makesi, manini, manini, they can drain and drag, and then there's gonna be relationship fatigue. That is it. And na hiyo relationship fatigue ndio imekuwa the number one killer of relationships that have been born and brought on TikTok. Hiyo ndio imekuanga hivyo. Otherwise, watu wafanye nini? Wajienjoy hapa kwa relationship. Na lakini wacha niwaulize, niko tu na swali. Nini? Mumesema KitKat pia alikuwa ni gifter wa Mwajuma. Mwajuma aliendanga wapi guys?
Kuacha ka recording kaishe kote.
I think it's not fair for us to continue discussing them. Pish, let's just be honest. Mm-mm. Unajua people like at the end of the day like it feels mimi personally mkitaka kuendelea muendelee. For me I'm exhausted. I don't think it's even fair. Si ndio? Si mmeshajua jambazi ni nani? Ni huyo Mnandi. Mshajua yeye ndio stalker. So mimi nimeshatoa maoni yangu. Kama wanataka kumpeleka kotini wampeleke, kama hawataki kumpeleka eti wanafurahia hizi machai, there's nothing we can do about it. Unasikia? It's exhausting guys. Aish. Haya, hata nyinyi mnaweza furahia hapa kila saa tumeweka Chuti na ule boyfriend yake tunamdiscuss. Vile nataka kwenda kudiscuss Chuti na boyfriend yake, ule mwanaume mwenye anampenda ule, niende niweke kwa live huku.
But atuendangi tukitafuta, it is hii kitu imekuja tu jana. It just came yesterday and that's why we are here. Unaona, at the end of the day, tukimaliza hapa another thing itakuja, another drama ya watu wengine itakuja and we'll move on. It's wetu umesema wote ni watu wazima, it's them to make the choices themselves. There I agree 100%. It's them to decide, yeah, waendelee na relationship yao, waenjoy and they make their choices themselves. Otherwise sisi tuko tu hapa, sisi ni receiver sasa wa chai ama whatever discussion, sisi tuna receive tu and we move on.
Oh, chai yote ikikuja si tunakunywa tu.
Okay. Mumeshindaje lakini kama mko poa ni sawa. Can you imagine there is a man that came to my inbox to talk to me about wanting Chuti. Si wanaume wako na courage kwa hii platform. Ni mimi ndio mnani inbox badala ku inbox Kate. Eh? Anyway, that is life. Diana, I hope you know Steve alikuaddress. Steve aliniaddress wapi? Alisema nini? Munipee tu briefs.
Jana ni
Munipee tu brief.
hapo sahi.
Sitaki kusikia recording yake. Munipee brief. Alisema?
Hebu ngoja nisikie nione.
Alimdea, mi sijasikiza, ndo nataka kusikiza mambo ya viatu.
Ameambia kimwambia na dead eh.
Mm? Eti alisema nini?
Hebu Kiki tuwekee, hatukusikia pia.
Mimi naisikiza hapa chini ya maji alafu nakuambia acha nitafute.
Sasa kama unaisikiza si wewe pia utuwekee tusikize, ama utakuwa tu unasikiza peke
Si Kiki kama uko sawa tuwekee.
Nimeipata ikapotea, sikuwa nimeisikia kwa nikaanza kusikiza.
yako.
Yani, ya kwenda kwa Mungu ama kwenda home.
Aya, Steve akiwa wapi? Kwa nyumba? Kwa nyumba na kina Biggie ama? Ki tuendelee na recording. Wale watu endelee na recording. Niko na manigan tano.
Nimekumbuka nimeisave, nimeiona.
Ngoja, ngoja Zubeida. Ngoja. Niko na manigan tano, niko na Future City mbili, niko na Under 30. Hujaguza hata handat moja alafu uko hapo kuniambia Kiki recording, recording, recording.
Huoni ni makosa? Ukiguza live goal uniambie sasa niendelee. Wewe ni M-Pesa, haya tuma M-Pesa saa hii basi. Libling, tuma.
Ni uchungu sana eh.
Thank you. Eh, nikomboka mnani control na mtumi hata live goal hata Rosi samtap.
Umeipata?
Thank you Shooting Star. Mnani confuse.
Fight me. Fight me. Pigana na watu wanajua unajua wanaweza pigana na wewe.
Oh, this is new.
Kazi ni kupigia makarao. Ati sijui Khadija anapigwa. Khadija alipigwa wapi? Khadija, do you even know what Khadija is going through?
TikTok wiki hii ndo ameipost.
Oh, thank you Duplex.
Iko kwa TikTok wiki hii.
Thank you. Kwa wiki hii sawa. Thank you so so much. Tumeni hizo gift, tumeni, tumeni, tumeni. Endelea.
Futisha job because he's fighting Biggie. But you don't give a fuck.
Akamfutisha job.
You don't care because Biggie.
Na kama umekwama kugift, you don't have to tell me Ashanti. Unaweza toka uende bila kuniambia.
Ndio.
Endelea.
Lady Monique ni yeye ako hapa hivi, ni yeye anapiga. Lady Monique, wacha nikwambie wewe. Lady Monique, I don't have any beef with you, but I'll call you out.
Hata hakuna kitu ya maana alisema ni
Lady Monique, we know you. Kwa ground, mambo ni different. We know you differently in this. Enda ufanye hao watu wenye wakujui wafanye you are special. But kwa ground we know you.
Sawa.
Sawa.
Mute Zubeda niendelee. Thank you so much. Wacha tuendelee. Acha at your own time. Kwani nilikwambia uni gift ama Ashanti anani address mimi?
Chekesha.
Anani address mimi eh?
Ah, hii sijui mtu ana address. Nimemwona hapo akitype kweli vidole ziko karibu kuvunjika.
Nashangaa ni kama nilimuita akiingia nilimukaribisha. Usiniletee wewe.
Niwekee recording nisikie ukipata time.
What you are fighting.
What?
Mute.
Nimemute my dear.
I'm not gonna go because amesema nisiseme, but nakwambia, not just anything you hear on this app is okay, it's true. At least fucking find out what you're talking about. Wengi wenyu mko hapa hivi mnaongea just to talk. Hebu imagine mimi ati nimekaa hivi na advisiwa na Muli mwenye alikuwa ananyongwa na inaitwa je? You are throw up, like you are fucking puffing and because of addiction, and you come to advise me.
Thank you, Kanu.
Muli, nicharaze hadi mkundu yako. I hope unicharaze uomoke. I'll do this. Until then, endelea kuteseka. Diana Rose, piga simu, nimekwambia upige FBI, piga ICE, piga CIA, pigia hata Amazon kama wako na simu unaweza piga uripoti mtu. Na sahii tuko mahali the same
Thank you, Shooting Stars. Thank you. Wale hamjagoma kugift jamani, mnitumie handout. Thank you.
address ulipiga, waite. Ndio hii tumefungua mlango, it's open. Call them. Call the SWAT, call whoever you want, DCI. You are not above the law. You ain't shit. You're just a woman who is just so desperate to bring other people down because of your own miserable. Let me tell you, where
Thank you, Sisi. Thank you so much.
watu wewe ni ulisema Biggie ati wanaume wanaeka pesa kwa bank, Biggie anaeka nudes. Wewe wanawake wanaeka pesa kwa bank, wewe unaeka recordings.
Ana record the phone call.
That's the difference between you and people making money. Wewe uko na recordings za 2019, kuna mtu ako na title deeds za 2019. Give me a different story. Ukitaka recording, Danos ako nayo. Me, I'm not Miss Kucharazi. Me, I'm telling you the facts. I'm telling you the truth. Na nakwambia unicharaze na unicharaze na the truth.
Mi niita mkundu. If your gift is kuniita mkundu, takataka, sijui unadinywa mkundu, if that's you, that's okay. Sure, that's your thing. Mi sikutukani, sikuiti sijui kapu. Umenisikia? I'm addressing you as Diana Rose. Piga simu, upige simu, sijui ma domestic violence, but let me tell you, and I'm gonna say this, 30 of us tumekusanya and we are coming after you. We will come after you. First of all, I want you to go to ChatGPT and Google what
Now, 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 he's exactly what I wanted him to do. Unaona hizi vitu zenye anasema ati mkundu, that's nothing. That last statement that he has made, that's a beautiful statement. So he's openly saying on a public forum that they have kusanyad themselves 30 people so that they're coming after me. Ah, that is a threat. So Steve Nice is threatening me on a live. Hiyo live yenye alikuwa ameenda, alikuja na uso yake. Did he come with his face, guys?
Yes.
Munipatie hiyo recording. Hizo vitu zingine Steve amesema they don't matter to me. Sijui oh, recording hizo ni vitu, hizo ni jabs zenye zinafurahisha wajinga. Mimi I pick on things that are important. Sawa? I pick on things that are important. I pick on threats. Those are the things I pay attention to. Mimi wasishikili ati mtu anakuja kusema oh, recording sijui ni hizo ni bullshit, man. If you want a good jab at me, I want you to tell it the way he's told me that they are coming for me. Okay, hebu endeleza. That is good. Ehe, tuendelee.
False police report. Is that what you did? Domestic violence on who? Domestic violence on who? Sawa. I live in the same country as you. Just because we have two different zip code doesn't mean we don't follow the same fucking rule. Mi na saa zingine unaangalia watu unasema sasa huyu nini anasema? The same way mnaniangalia mnasema Steve ni mwenda wazimu. The same way tunakuangalia tunasema sasa huyu anasema nini? It's enough. Yes, it's enough, but we had to call this out. Guys, before you judge somebody, think for yourself. Don't be brainwashed. What I just said here, what don't even listen to me. How about you judge for yourself and listen with your own mind? Piga shot. Thank you.
Piga shot. Hebu ngoja nichukue shot yako.
Ulisema hawezi toka on a Saturday.
Yaani huyo ni Khadija huko. Hey, Khadija akia Mungu.
Nani guys? Nani alisema hizi toka on a Saturday?
Leo wakidance.
I said very well that courts in America they work 24/7 yawa. Nilisema hivyo. That is what I said. I did not say haezi toka on a Saturday. Somebody ndiye alimention ya kwamba haezi toka mpaka Monday, na nikasema courts in America 24/7. Makoti ya America ni 24/7. Hebu tuendelee na recording.
Kwani leo ni Monday?
Ni Monday kwake.
Leo ni ChatGPT. Hebu nikunywe.
Na nimekuambia mrudishe ndani na tunamtoa tena na tena na tena na tena. Pia mimi niweke na uchukue watu wote wako kwa hii nyumba waeke ndani.
Watoto wako US.
Tumechoka.
Watoto wako US.
Hebu sikia, ai, 15K tumechukua na siku moja.
15K, I can make that in a fucking 2 weeks.
Haya, hebu tushoto.
Shut up.
Hebu tushoto nimechoka.
To life, to more blessing, to more enemies. I hope our enemies make more money than us because we don't give a fuck because we care.
Kaenda sana. Kaenda sana. Hebu tunywe pombe
Thank you. So we don't thrive on chaos. We thrive on other people making money.
Sasa, what I'm going to do now is I'm going to inform the police that as a mandatory reporter, I am being threatened on a live and I'm sending them this recording. That is what I'm going to do. And I'm going to be officially asking to be part of this investigation as a witness. That is what I'm going to do. Because at the end of the day, mimi hao wanaume wasinijaribu. Yeah, if they want the nightmares, because if I reported a crime and somebody was arrested, person that was arrested is threatening the reported. That is a crime in America. I should not be threatened for reporting a crime. So please give me that recording. Guys, munipatie hiyo recording sasa.
Haiko karibu, lakini unaweza enda kupiganga simu tukisikiza.
Give me that record.
Iko karibu, ndio inaanza.
Iko kwa wapi? Nataka nini? Nataka nijue penye iko.
It's just at the beginning.
Iko kwa which part?
It's quite long.
I need to save it.
Elezee pale iko basi. Sini iko kwa wapi?
Iko kwa Shooting Star.
Okay, hivyo tu. Sawa, tuendelee na
Yeah, because nobody should threaten a person that has reported. Nobody. You cannot intimidate me as a witness, and you cannot come and tell me that you're coming for me with 30 people. Nope.
Kwa hivyo hutaki kusikiza yote au unataka kwenda kuripoti?
Kiza niko hapa, ninatumia ile simu yangu ingine kui. Umesema iko TikTok wiki hii?
Hapana, shooting ati Shooting Star.
Iko wiki hii na pia kwa Shooting Star. Hii sasa hii long version iko kwa Shooting Star.
Oh, okay. Munipatie.
Shooting Star.
Holy shit.
Enda kwa Shooting Star.
Congratulations.
Enemy is choking us saliva.
Ngoja, leo ni Monday. Usi ulikuwa unafaa kutoka kesho ama ni leo?
Sunday. Kesho ni Sunday.
Oh, so kutoka Monday mpaka Monday ni.
Mwambie congratulations.
We have seen the glory of God.
Okay.
Yeah.
Okay.
Aya, DJ Blessing, patie congratulations. We are seeing the glory of God.
Hebu mko na video vixen hapa, hebu mtuwekee wimbo.
Aya, acha niweke, acha niweke.
Weka wimbo. DJ ako hapo.
Na wenye wanafikiri ati mimi niko na mashughuli zangu pia ati juu vile nimeenda naye pia.
Ngoja, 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 ngoja. Hold on, hold on. Saizi kama you are an enemy, you are an enemy.
Haki Papsta.
There is no point.
Baby.
Saizi hatupaki vitu rangi.
Unaona unaona
Ah, baby.
Kiki,
kuna nani?
Nataka kwanza Damari
Kiki, unaonanga Papsta anaongeanga kama kitoto kia nini standard 7 hivi, ni kama kitoto kikubwa.
Kijinga. Sasa ni nini hizo alikuwa anataka kusema?
Yajui kuongea, ajui hata kuongea, anaongeanga tu kama kitoto nini, yaani kitoto, ni kama kitoto tu kidogo tu.
Wewe, thank you Pandora. Thank you so much. Hey. Watu kama hao, si nikisema ni gift ati kwa heri nimeenda ni kama nilikuita. Huyo mtu amenikasirisha. Sipendi kukasirika. Thank you so much Pandora.
Subira. Damari Subira alinifukuza kwake. She knows that I did not wrong her. Alinifukuza because we had a disagreement with her.
Kuja, wacha, hold on, wacha kwanza ni kuaddress.
Hebu kwanza mpe moderator. Toa tena, toa jamaa moderator.
Wacha sasa ni kuaddress Biggie. You ain't shit.
I know that.
You need to grow the fuck up. You need to not be the fucking person who is like, oh, I'm gonna pick this up and pick this up. It starts with you. How about you pick your shit up before you pick other people's shit up? And that's how you can. If you cannot handle your own shit, how are you gonna handle me, my shit?
But I'm just a state property right now, man. State owns me. State wananizungusha.
Tutakuletea uji.
State
No, but it starts with you.
State wanakuja mimi saa hizi Steve, I'm state property. Like I belong to the state.
Bro, hakuna
Tutakuletea chai.
Oh, so sisi na sisi ni nini, wafuasi wa state?
Wewe hata at least uko perfect.
Simu weka wimbo. Ah, nimechoka.
Mimi na Biggie sisi ni same profile.
No, but Biggie, no, let's go Biggie out.
No.
Biggie, the reason why wacha nikwambia history, I'm not calling you out in a bad way.
But Steve, Steve, just No, I don't even care.
Hiki hujaona gift ingine? Sijaona.
Whether in a bad way, good way. Mimi bora kishatoka jela.
You missed a court date.
Yeah.
That is, it's like missing your visa appointment.
Kwanza, first of all, wait. Wewe nili discuss that thing with you. I told you, huyu ndiye by the way, huyu ndiye alifanya nikajua. Thanks to her. Kemi is the one who was so much affair na hizi stories za TikTok. Kemi told me, "Biggie, you know you had a court date." Nikamwambia when? Because out either they're sending me a mail, email, or a text message. I saw, I can even show you kwa simu one one and remind. Maybe that day I was shocked because nilikuwa nimepiga sherehe the previous night. I would have gone to court. Court si ni hapa, unajua it's walking distance. Me and you live in the same area. It's a fucking walking distance. I did not know and I did not have any reason to miss court date.
Okay.
Ukaniuliza, mimi nikakwambia Steve, I swear to God, sijapata.
I even asked you.
You asked me na nikakwambia sijapata any letter.
Okay.
Sikuwa najua. Sasa wewe ni court, how many do you think nilikuwa naenda mpaka Olympia?
You have done it. Okay.
I've been keeping up.
So, okay,
Zoom, whatever, whatever. So the last time nilikuwa kwa court ilikuwa Zoom na nilikuwa na nani? Na court clerk. Court clerk akaniambia we will communicate to you the next court date. Steve, nimetoka jela, I can tell you the truth. There's so many people there that are saying the same thing.
hata tuliambia huko hivyo mali tulikuwa tunaambia.
Kuna watu wengi they're not being communicated
With their court dates, mtu atafanya nini? Utamiss court date bila kujua because hujapata tarehe ya kwenda. Mimi I don't have anything to run from. What is running out? Nilikuwa nakimbilia nini? No, I understand that.
Alafu hata ungekuwa unakimbia, hata kama ungekuwa unakimbia ungekuwa hapa.
Au The worst thing ni I took myself there the next day.
The next day.
Yes, he did.
Nikapewa another court date yenye ina come up next.
But moving for like I get that, but pia sis, pia wewe, I'm not calling you out, but I'm just saying, pia wewe, you should know like this, I'm supposed to have a court date. Let me take the initiative to
Lakini si kila mtu TikTok alikuwa anajua court date ya Biggie. Mbona yeye alikuwa ajui?
Bie. You know something, he missed the court date and the judge said a warrant should be put on him.
Ehe. Intentionally.
Yes. Sasa akaenda the next day ati kujiexplain, ndio akapewa another court date.
Yes.
That is what happened. Unasikia? So Bwanina anajifanya ati hakujua kama kuna court date. The whole of TikTok.
Kila mtu alijua.
The whole of TikTok ilijua.
Tulikuwa tunajua mpaka tulikuwa tunasema alikunywa pombe mpaka late.
Yeah.
Tena amesema eti alikunywa pombe. Si amesema hapa ati alikuwa amelewa mpaka hata hakuwa amekumbuka. He was drinking.
Hata akikunywa tulikuwa tunasema ya. Nakumbuka hata tukiuliza sio naenda kotini leo.
Alikuwa amelewa akalewa mpaka hangeweza kufika kotini kama amelewa. Hiyo ndio kitu yenye ilikuwa imemfanyikia.
Yeah.
Saache kujifanya.
Imagine bado Diana, imagine even like 2 hours before the court bado alikuwa live akikunywa pombe na alikuwa amelewa. Ndio nilikuwa nashindwa huyo anaenda kotini bado. Tulikuwa tunakumbuka sisi wote. Sisi wote tulikuwa tunajua hiyo siku. Si nakumbuka Kiki hata tukiulizana hivyo.
Eh, mpaka tukiulizana ataweza kuamka.
Ati si ni leo.
Tunaulizana ni saa ngapi
Ehe.
Niambie ati hao ni mabeshte.
yako anakunywa.
So unajua mi ukiwa beshte yangu na tunakunywa pamoja na nakupenda, siku yako ya koti nitakukumbusha.
Yeah.
Nitakuambia that hey, Chuti, tuko na koti kesho. But these people ati wanajifanya ni mabeshte, like they cannot even have his back, na wamwambie leo unafaa kufika kotini, like usikunywe leo, kesho unaenda kotini. Ai, mimi urafiki kama hii sitaki.
Find out when my court date is.
If the government
No, hold on. Don't leave. The government, you are dealing with a million. Do you know how many people in the US?
No.
350 million.
Unajua watu
So, ndio nakuuliza, you should have taken an initiative. But at least you learn your lesson. Like, you know what?
I learned
I don't need to wait for a letter.
Yeah.
Umesikia vile ule ameniambia check on
Yes. Amekwambia aje?
Thank you, Babs.
every other month, every 2 weeks. Because hata mimi
Oh, be like, yo, what is my court date?
When Kenny called me, I swear to God nilikuwa nimeenda
Ulikuwa not.
nilikuwa Renton. No, I was nilikuwa
No, ulikuwa not.
Ati pilot
Linu
Yes, that's what I'm saying.
kazi ya
Ulikuwa
And I'm like, they haven't communicated.
kambi kwa mamako ndio nimwambie uzaliwe na hizo na venye uko na hiyo mapua kubwa inakaa kama zile mboga zinauzwa
Sasa nikwambia hakuna kitu mtu anaweza niambia juu ya Biggie. Kila mtu ako na mashida mashughuli zake.
Si hata na shughuli but walitaka mail ama natumia they send me an
kule hivyo Kariobangi.
Eh,
email.
Kuja na
si ati Biggie anahepa, si ati ameenda mahali.
Mimi nihepe nini na mimi si wewe uko mimi I rock in my suit. Nilienda na suit
Yeah, uko hapa hivi.
Wait, now where are you?
Wewe ndio ulifungua mlango jana, wewe ukajituma hapo kwa polisi.
Nikajituma nikamwambia, wakaexplain, wakasema now you have to go.
Yeah.
You are not getting what I think you are not getting my point. Mimi nasema siku I'm not blaming you.
Steve, point.
I'm just assume
Listen.
Mbona
nisikize nikwambie.
For you one minute.
anambabysit?
Okay.
Nimelearn from that what lady told me.
Yes.
Ameniambia sometimes it's your responsibility to look
That it's your responsibility.
Yeah.
Mbona Steve ana babysit nani Biggie hapo? Anaogopa kumwambia ukweli, anambembeleza.
Sure uko na anything coming up.
Aya, I want you to hold on.
But nikwambia two, one, one, two, three times unaweza rescheduliwa court date.
Aya,
Ukimiss ya kwanza it's okay.
Wewe ni Imagine, guess what happened?
Ukimiss ya pili it's okay.
Do you know the worst thing that happened is hii yenye nilienda juzi yenye nilijipeleka.
Hakuna shida.
I have a letter. They sent me a letter 2 days after it.
Yeah.
So nikasema, so I have to come and ask you guys to send me a letter nilikuja. By the way, kama sina ku call on this thing, ningeenda pale because hata si ningeenda 8.
Ulienda 8.
Exactly,
Yeah.
Because sijafanya anything.
unajipeleka on the 8th.
Mpaka macops walikuwa wameniambia jana, the cops were telling me, "Man, we are tired of being called here."
Yeah.
Nikamwambia, "You guys are receiving calls. Why can't you just know there is nothing going on?"
Huyu Karao hata amekuja akasema, huyu Karao hata amekuja akasema ati kama si
Auka tuma Hebu kuja kwanza, simpandishe.
Thank you, Wambui.
I outside.
Ako juu.
Nani mnapandisha nani?
Ah. Okay, Biggie, can I okay, hold on. Listen to no, No, what like, can I just okay.
Land, land, land.
Yeah. Just
I want you to take serious matters in your life. Doesn't have to be a court date. Doesn't have make serious matters very serious. Like A court date, the day you have to report back to work. You are my, like, let me talk of myself. Like my son's birthday, my baby's birthday, like my anniversary. Those dates, I need to never, never, ever. I don't need to be reminded. I need to follow up because I don't think of it. Sema uko Kenya, alafu useme wa embassy kupigie, you are supposed to be here, your green card is here, you did not come, we decide. Unaambia you did not remind me, but you had a date.
No, but here's the thing.
Unaona? I understand you, but at the end of the day, it's you
Also,
Wacha niwaambie, hiyo siku Biggie alikuwa anakumbuka kabisa ni court date yake, but he was a bit scared. That's unaona alikunywa the whole time, alikunywa na akahakikisha ana break hapo kwa live. He made sure watu wanamuona akilewa na nini, ndio maana alikuwa hata hataki kutoka kwa live. He was scared. Hiyo court date si eti alikuwa ajui, alikuwa anajua 100%.
Yeah,
Eh, ni mwoga ya.
responsibility.
okay, it's bad.
We can blame on other people because mimi hata mimi nimeblame mashida zangu kwa watu wengine. The same way I blame on, hold on, dakika moja.
Okay, it's bad only on the first time.
I blame my relationship on other people, not knowing I was the one who's fucking up.
On the first time.
Sasa mimi niachane na Hana.
But
Mimi siwezi kuja niseme ni TikTok ilinifanya niachane na Hana because watu wanatroll. It's because of what I did. I will take responsibility of my own actions.
That is what I
okay.
Yeah.
So I may take responsibility.
Okay.
Hapa hivi hata isi hebu ngoja Biggie.
Hebu just one minute, Pastor. Do you know jana when those cops picked me up here, niliuliza swali moja, Steve.
Yeah.
Niliwauliza, what are you guys picking me up for? Am I having another charge or is the same thing? They say you're being taken in for not showing up on your court date.
Okay, yeah, exactly.
Yeah.
And the next thing waliniuliza, do you know who Khadija is? So they did not even come for me. They come na ile specification reason.
You,
Because even the system, I don't got 6 years.
Alafu why? Yes,
So listen, let me tell you what happened.
Just listen. Kenny, that guy could push,
Let me tell you what happened.
Hebu ngoja ngoja kidogo.
I'll pull up the info. I'll pull up the
Philip, do you remember? Do you remember when you missed your court date and the following day you went there and the clerk drafted you a letter, yes, and a new court date that just in case you are even arrested,
A new court date. Let me show you how many people have warrants in the US.
Sikia vile wanadanganya watu wajinga.
you're supposed to show I will tell
Hey, sikia vile wanadanganya watu wajinga. Kama alikuwa amemiss court date na hiyo ndio ilikuwa imefanya ako arrested, let me tell you there would have been an active warrant of arrest on his head. Mmesikia? There was no way that he missed a court date and there was no active warrant on his head, alafu polisi wakakuja kwake bila warrant.
Yeah.
That does not make sense. Hizo ni bullshit, upuzi, na ingekuwa indicated very clearly pale hivyo kwa charges zenye ziko pale, unasikia? Na hiyo hapo sasa ametaja tu Khadija because sasa amejua vizuri ile fourth nini, fourth degree domestic violence iko pale kwa record, so anatafuta njia ya kuingiza huyo Khadija hapo ndio ikuwe relevant. So hizo stories ati alishikwa kwa sababu alimiss court date, nyo endelea, wanajidanganya. These people like to console each other.
showed up and you have a new date. Do you remember that?
Yes.
But what did she tell you?
Nilitembea hapa nje.
Najua, but what did she tell you?
Niliitisha supervisor jana nikamwambia, hey, I missed a court date,
Because you didn't know.
not arrogantly. I didn't know.
Yes, yes.
And you're not even running away.
Now, I wasn't even trying to run away or anything.
Uko hapo. Yeah.
Wakaniambia once the arrest, once they issued you on warrant of arrest, they have to take you in.
Yes. Inakaa kwa system mpaka next appearance. Yes.
Unaelewa? They have to take me in.
Yes.
So I told God, they were very cooperative.
Yes. Mm.
Waliniambia once the warrant of arrest has been issued, whether umeenda kotini ama nini imefanyika, it's automatically in the system.
Yeah. Yes.
Au kila na ID yangu, if they run my driver's license, iko hapo.
Yes. It's gonna show.
It's gonna show. So that is the reason why she was like, but I thought God,
Exactly.
They have to take you in.
Hata judge hawezi toa hiyo because it's already on the system.
man, I na itakuja automatically. They were so
Yes.
And that's why vile jana ulichukuliwa na nikaongea na polisi nikamwambia, "Okay, umeshikwa juu ya nini?
they were so nice.
Usema warrant of arrest ya nini?" Alafu mimi huyu bibi yako akanionyesha hiyo new appointment.
New appointment ya on
Yes.
So mi nikajua straight up hapo hivyo
Haki ya Mungu huyu nani naye. Ngoja, Papsa ni Khadija anaita bibi yangu.
Ni nani anaita bibi yake hapo? Kuna bibi
Ni yeye, uliona ile video akimfukuza?
Hebu sikia, hebu sikia, hebu sikia.
Uliona ile video akimfukuza?
Taken care of.
Nigga, I was thinking of bailing you out with my sport car.
But You guys are amazing people, man.
Village.
Appreciate the love, appreciate the support, appreciate the prayers. Wale walikuja wakatutapia screen after tulikuwa hapa na Steve. Nimewashukuru sana. The love is overwhelming. Nimeshukuru. I don't take it for granted. Thank you guys.
Ai, tosha tosha tosha.
Can I say something?
Ako live kwa nani, kwa Steve, lakini yameisha, ni hiyo tu.
Yeah, sure.
Bro,
Hebu tusikie Ngoja.
Endelea, poleni sana. Hmm?
Anything
Hebu tusikie huyu anasema nini.
Ni mwingine.
Bible raising, don't put it online because you're gonna put yourself in situations where someone can call cops on you.
Achana na huyo.
Ni
The system haiko updated na hiyo kitu.
The only reason as to why they came here was because they were called about Khadija.
Yeah, that's the first thing they asked me.
But they came here and they found out there was no, hold on. They found out there was nothing on Khadija now, but you had a warrant of arrest.
Yeah, That's the only reason.
What did they do? They picked you up. And that is even why they didn't even ask Khadija anything.
Yeah.
Because walipata Khadija ako sawa, Khadija amelala, Khadija ametulia. She had no issue. She was in deep sleep.
Khadija hakuwa na anything.
That is what I want. Vile uliwasema Khadija is here. That is why they didn't even do what? They didn't even bother to ask. Like
Hawakubother na
Na hiyo fourth degree ilitokea wapi kama Khadija alikuwa sawa? Aki Kemi anajisikiza.
Ndio nashangaa. And then another thing, wacha nikwambie, si kuna time kina Edna walikuwa wanasema eti hakukuwa na warrant of arrest against Biggie. Sasa wanakubali eti kulikuwa na warrant. Warrant ilitoka wapi? Like they are saying there was a warrant and he was never arrested. Let me tell you, in America, if you have a warrant on your head, it's on record. People can look it up and find it. If there's a warrant of arrest on your head, it is online. It will be found. Police will hata huwezi endesha Uber guys. Wacheni tu tuseme ukweli, huwezi endesha Uber because wanafuatanga hizo manamba plates. Warrant ikiwa active juu yako, huwezi jificha. Unajua iko tu pale hivyo, because the first thing wanatafutanga ni nyumba yako na gari yako, ile yenye inaletanga nini yako penye huko. Like sielewi ni nini wanajaribu kuexplain, it doesn't make sense. Unaona? And again, I'll say this, a lot of you women are sick in your heads. So what was happening to Khadija was good. You would rather have it not reported. Ah, ah, hiyo ndo kitu sielewi. Wenye wanaandika hapa chini ati ni chuki. You are okay with Khadija going through what she was going through? Is that what you're trying to say? That you are fine with a woman being threatened by men, surrounded by men, being called names and being threatened? You are fine with that? Sielewi argument ya nyinyi watu wenye mnasema ati ni baya kuripoti mtu mwenye ako openly abusive. I don't get what is wrong with these women. Like it's so crazy. Ati mtu anakuja kusema Khadija hasn't complained. What did I tell you? I told you mimi Khadija is not a person I can pay attention to. Because Khadija ni mtu mwenye atapigwa na aseme hakupigwa. Ni Khadija ni mtu mwenye hata anaweza kuchapwa na wanaume hao wote wote na aseme sio yeye. And that's why I said I'm not paying attention to her. I can't pay attention to her. The people that are abusing her are the ones I'll pay attention to. It's so crazy how you women reason. It's so weird. Hey, people can be abused and they still deny abuse. Jameni. Ah ah. You people are crazy. Siwaelewi, akili zenu ziko sawa? Ati she said she's okay, that's it, mijinga. If somebody says she's okay with abuse, so now it's fine. Hey, ah, ah. Your reasoning is so weird. Mi sijaiona watu kama hawa, sijaiona wajinga kama hawa mimi. Mm-mm-mm. Never seen anything like that. And it's women that are supporting this abusive man. So weird. Mm-mm.
Na hata if Biggie was missing, hakuna kitu wangefanya.
Anything, nothing. Yes. Yes. So anyway, first things first.
But unajua, you're not running away from anything.
Anajua nilikuwa nimeshikwa jana.
You know what I mean? I run away from anything.
Yeah.
Wewe Mosiri, ende ukashike akina Cindy. I think then this have nothing to do with you.
Anatumia trespass.
Endea huko hivyo ukashike akina Cindy.
Kimi, you have places to go.
Thank you.
Sema you're coming along.
Where are you going?
Where?
Where are you going?
Hebu mute.
Hebu mute. Hebu mute to discuss. Sidebar, sidebar, sidebar.
Kwani imenyamaza? Guys, sorry guys. Pole. Ni network hapo ina hang.
You are it's like a skin.
Niko kwanza niko kwa sky na hao wengine wako huku chini kwa
Iko hivi.
Yeah, yeah.
ground.
Unaona? The reason why Biggie was arrested was not because of his like at sijui vitu alifanya.
Waambie ukweli.
It was because of what Diana said.
Because Diana Rose alipiga simu.
But then he became to find out he has a warrant.
Kwanza Steve, let me give you an example.
Diana, wacha nikwambie, by the way, Diana, wacha nikwambie, I swear to God, wewe imbia watu wako pole pole, unajua unawaibia, there is nowhere you're going.
Yeah.
You are not gonna be anywhere. You are not gonna be MCA, sijui Martha Karua.
First of all, let me say the truth.
You ain't going shit.
Nilikuwa warrant
So, kula pesa, toroka, omoka, endelea na maisha US. Yeah, like literally, you ain't going shit. Ni kama Marisavi kusema anakuwa MCA na ajui MCA inamaanisha nini. Ambia Marisavi ya kuambia what does MCA stands for.
Unajua na mumunye hebu kila mimi nimunye.
Hata mimi hebu nimumunye hii.
Hebu mumunya mumunya ikuwe. Hebu mute hapo.
Shika, nimechoka na naweza wacharaza.
Hebu mute tu
Hebu
Siwacharaza online.
Biggie, Biggie, mute, mute for a second.
alafu wacha niwaambie.
Nataka we sidebar a little.
Khadija, I love you too, baby.
Kiki umeenda wapi? Kiki rudi. Recording yako imenyamaza.
Kwa sauti ya sikiangi.
Kiki. Kiki. Ama yuko hapa karibu. Recording imenyamaza.
Inaonekana Zubeida, Zubeida, inaonekana anaishi kwa maisonette.
Hey, ni kama
Nani?
Ako na huko upstairs, hata hakuna kitu anasikia.
Nani?
recording imenyamaza na ndio nakwambia anataka nguvu yangi unakamasha
Taj, we, Zubeida, tajiri komando, tajiri komando. Ozalina anaitagwa nini? Ozawoti.
Zalima. Lakini kidogo kabla, lakini kusema ukweli, kama watu wanasema ati nani ya complain, kwa nini kwa kamera Big ya vile alidrop menace, yeye bwana anakatanga na kuanga serious anamkataza kama anakubalingi juu simu inachukuliwa akakataa, anamdropia watu kwa live yake, anachukua simu anasema ati kwa nini unakuja kwa live yake na unajua ako kwangu?
Ozalina.
Sasa hizo ni control gani? Shu hata kama mtu ako kwako asiongee na watu wengine na hawakuongelelei.
Mimi kwanza simu yangu hakuna mtu anashikanga. Simu yangu ukishika tunaweza uana. Ai, mimi
Nilishangaa na grab na nani akuwa anataka Khadija alikuwa amekasirika naye amepandisha mtu anamwambia stop.
kia vile na anasema ati kwanza ati wanga anani control sana kwa sababu mimi nakuanga sijui careless, sijui alisema nini ati hata uanga wanani anachukua simu yangu. Ai, kwani amekuwa mtoto ni babake.
Si alichukua mpaka kwa live, mimi niliona kwa live.
Niliona wakati si tulikuwa hapo juu.
How can he like that na pia seti anatumiwa vibaya wana date na Biggie na ako na paps ana like it aje.
Ah, mimi kwanza ukitaka tuuane jaribu uguze simu yangu kwanza. Simu. Ui. Simu yangu is my everything.
The next minute walikuwa wanamsikiza akaambiwa sijui amekojoa ama amemwaga nini. Paps wakuwa na Biggie wakaanza kumsikia.
Imagine,
The next minute Paps anamuita nini?
baby.
Anamuita wife.
Namwita my wife. Mara last time aliambiwangu anakulia.
Ni Khadija alikuwa anaitwa wife.
Si ndio?
Kumbe ni mimi mnasengenya wajinga nyinyi.
Na mara ya kwanza hapana.
Ati tunaongelea Khadija, wewe ni Khadija.
Na mara ya kwanza unajua aliambiwangwa anakuja nyumba inanuka sana na suruali sijui anaoshoa mpaka suruali. We,
Ati unafanya ni kunywa maji na nilikuwa nakula fish.
mambo kubwa kubwa anaambiwangwa. Ai, hapana.
Zubenda, si unakula vizuri, kwani uko na kazobu?
Sasa fish ni kukula vizuri.
Yaani na mko sawa na Kiki naye ukimuita kwa nyumba hiyo nyumba ni kubwa, hata asikii, anatoka huko ma upstairs.
Sasa Si upstairs, nilikuwa huko huko.
Mimi nimekuja polepole Kiki. Nikaambiwa Zubeida asikiangi, hebu mwite na nguvu, unajua anakaa kwa maisonette ni kama ako upstairs.
Eh? Nani ananiitisha food?
Nasikia kumeendea kazi upstairs.
Hebu tuendelee. Oh, ni recording iliang. Shooting Star utukome wewe. Imagine Shooting Star amerekodi kitu nusu. Kitu tuoneshe food. Nitoa wapi food, Natalie? Sina food. Kwangu hata hakuna chakula.
Jie. Fight people who can fight back. Don't fight people who can fight back. Mi sitetei Biggie. Unapiga ati hapa simu ati sijui ati Khadija amepigwa. Amepigwa ati domestic violence. But let me tell you, as of today, we gonna reverse this psychology thing. But let me tell you, as of you're gay. I'm gonna just like, oh wait, hold on. Ah, it's okay, it's okay, it's okay. Hata sitakumute. Wewe andika hapa hivyo. Actually, don't mute them. We like matusi. We like matusi. Yeah, watch usimu blog. Diana Rose, let me tell you. Hapa tu sisi Kenya. Sisi si mazuzu. Sisi si kama wenye unajify. Well, let me ask you. I'm gonna actually call you. Let me ask you. So you are anaenda yeye ni MCA ama anataka taking a one way visa to Kenya and then going there. Na ukikata, how are you gonna get back?
Ngoja niwawekee kitu kabla tuendelee.
Ama
Niwawekee kitu kabla tuendelee. Kwani niko kwa hii live na backup? Eh, niliacha huko kitambo.
Shame on you. Okay? Shame on you, not once, not twice, and everything. Just because I don't speak doesn't mean I can't stand out for the truth and everything, okay? Tulikuwa hapa jana. The only thing that Biggie did, of course, he knows I can get a nuisance when I'm very drunk. So my phone had to be pulled out of the live.
Oh my God, ngoja. Kate, unasikia Khadija protecting Biggie?
Yes, of course she did.
Mnasikiza?
Na unajua nini, wacha tu kumprotect, hata labda hapo mbele kama ungesikia aliambiwa ati sasa kila mtu tunaongea na sasa next ni Khadija. Khadija, you're the next to address the nation. Na sasa hapo nilikuwa naomba tu nasema jameni, aki asichukue mic kwa sababu sio poa, kwa sababu siku ile atakuja kudhahirishwa hapa, unajua itakuwa ni mbaya sana, atakumbushwa na watu wataanza kucheka na kusema wewe ulisi you protected Boro, Boro protector. Unaona? Aki nilikuwa nasema Mungu oi, usichukue mic.
Yeah.
Sema tu it's okay, me I don't want to talk, I'm fine. Yaani angesema tu hivyo. Imagine alichukua mic akamprotect.
Iko plan Kate.
Yeah.
Hakuna ticha angekata mic, lazima ikuwe Biggie alimwambia kuja ungekuwa leo, kwa sababu hiyo simu hata ikichukuliwa alikuwa hataki, alikuwa amekataa. Mbona uende kwa live ya mtu kwa guest yake udrop mpaka watu? What sort of control is that? Hata kama vitu zingine, hata kama si tumefungwa macho, but at the end of the day mpaka hadi alisema, hata watu wakisema, watu wanasemaje jana, muongeleshe, ongelesha Khadija, ongelesha Khadija. Lakini wanaume wakichukuliwa tu mnasema wasichukuliwe, wachukuliwe tu, hata kama Khadija jipendi au wanaume watapunguzwa matabia wakitaka wachukuliwa tu mpaka akieleweke.
So before Khadija, wacha tumalize hii ya Seattle.
Alafu ni kama ako na baridi, ni kama anaambiwa ni hivi utasema alafu ni kama ako na baridi, ni kama ataambiwa utasema hivi na hivi na hivi na hivi. Iko scripted eh?
Yeah. Yeah. Ngoja kwanza tumalize hii alafu tumsikize.
Just clear that far.
Umesema block ya mfumo.
Diana Rose, fight me. I dare you, fight me.
Ongea na Ken.
Fight me.
Blog.
Fight people who can fight back.
We.
Diana Rose, I challenge you. I want you to fight me.
Fight me.
Who is this?
Teresa sana.
Pigana na watu wanajua unajua wanaweza pigana na wewe.
Oh, sasa ni ule.
Kazi ni kupigia makarau. Ati sijui Khadija anapigwa. Khadija alipigwa wapi?
Hii ni simu yako.
Khadija, do you even know what Khadija is going through?
Hii ni simu ya Baxter.
Just hold on, guys.
Oh, wewe ni tena?
Tulieni.
Do you even know, most of you, do you even know what Khadija is going through? Or you just think Khadija is just here, ako watu hapa hivi amefosiwa kukaa kwa hii nyumba? Do you have a slight idea? Do you know the reason ako hapa hivi ni cause Lady Monique alipigia job yake, akamfutisha job because he's fighting Biggie. But you don't give a fuck. You don't care because your enemy is Biggie. So as long as Biggie is involved, you don't give a fuck. Si ndio? Lady Monique ni yeye ako hapa hivi, ni yeye anapiga.
I'm good Apisol.
Lady Monique, wacha nikwambie wewe. Lady Monique, I don't have any beef with you, but I'll call you out. Lady Monique, we know you. Kwa ground, mambo ni different. We know you differently in this. Enda ufanye hao watu wenye wakujui wafanye you are special. But kwa ground we know you.
Blessing. Hebu mwambie tu.
Sawa. Umefutisha huyu dem job. The reason why amekaa kwa Biggie. Is it okay nifunguke?
No, let's not go so deep about that. Today it's about Biggie.
It's okay.
It's about Biggie. No, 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 it's okay.
It's okay. Funguka.
No.
Oh, why are you hiding?
Jie.
Oh yeah. Hata kama haki nimehurumia Khadija haki, siku expect kata lose kazi juu ya mtu.
Lakini sio tu hivyo, sio huyo huyo anaulizaje, is it okay nifunguke? Na ameshamaliza, amefunguka na amemaliza.
Ameshasema. Si wanakulanga wanafiki tunawajua.
Anakuwa munafiki, ashasema kila kitu. Ati alifutwa kazi kwa sababu Lady Monica alipiga simu, that's why ako kwa Big Daddy.
No,
Sasa ni nini ingine atasema? Hakuna.
Imagine ashasema like sasa what else?
Ai, ameshamaliza munafiki.
Ehe. Ashafunguka, right? Haya, Biggie naye akaongea.
Ameshaliambia Kenya mzima Khadija alifutwa kazi na anaishi kwa Biggie na hana makao.
Ndio si wazuri. Sasa kama wanajua walivutwa kazi au naona kila saa wanashinda wakimthreaten na wakimfukuza mara big get out of my house, naye anasema anaenda. Unajua mtu namba kuenda hiyo nini, alafu sema huo msana ati yako sawa, unashinda ukimthreaten ukimfukuza na unajuana makao, hiyo ni nini? Alafu Big anaweza kumwambia ambia watu wanafikiria ni kama ni wewe unanunua pesa, ambia watu tumejibaya vitu sijui, like seriously hapa Big watu wamezoea kuongelelewa, kuna vitu si lazima uclarify watu.
Wewe ngoja ngoja, ndio it's about to go down.
Anasema
Diana ameingia kwa Steve. Ngoja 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 ngoja. One minute, one minute. Diana ameingia kwa Steve. I know it's about to go down.
I want us to have just a quick conversation.
Oh, ngoja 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 ngoja
A quick conversation.
ngoja ngoja. Bas, nimeingia.
What the hell is going on? Because there is something going on that none of us understand. It's you against us, and we don't even know what about. So Diana, hakuna matusi, na hata mimi leo nilikuwa dressed na sikusema matusi. I just want to know. I'll go straight to the point. Yesterday, you called cops on Biggie
Aki simtap tapuru tapuru tapuru.
about a domestic violence.
Mbio mbio aki mnitapie. Ehe.
I just want to know, because we were all in that house. How did you come to that narrative? It was a domestic violence. It was like something you felt like you needed to call the cops on somebody.
Funny part mi najua si Diana alipiga hiyo simu.
Mimi sitetei mtu.
Unajua hivyo Kate?
I just want to know because I came home and I slept and I woke up to some drama and I was like, what? Like, how?
Yeah, pia mimi najua ni nani, sio Diana.
Ala, kumbe ulijua pia.
No matusi, nothing, just having a grown up
I know. Mimi nakuanga
Ehe.
conversation, guys.
sharp, sio Diana. This time najua ni nani pia mimi.
No matusi hapa hivi, hakuna kusijui ukitukana mtu, ukiongea
Sio Diana, hata mi najua ni nani, lakini wacha tu. Diana pia
Yeah,
ujinga, unaenda.
anataka kuambiwa ni yeye.
hatutasema.
Please, let's just have a
Pia mimi najua.
Yeah, it's not in our position.
conversation so we understand where is what are we doing that is causing this whole narrative shit to get to where it got yesterday.
Sio yeye, sio yeye guys. We Kiki, umeona ameingia na simu mbili.
Then
Moja ni ya kurekodi.
Can I say something?
Nani?
No, please, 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 please.
Diana ameingia ameingia na hiyo ako nayo na hiyo ingine ikafry hapo juu, sasa ni ya kurekodi.
Please, nothing to do with you.
Unaona?
Please, please. Thank you. Diana, chukua mic.
First of all, Steve, let me just say this. You are saying that I called the cops, so which means you can substantiate that, right?
Yeah.
Okay, show me that evidence.
Ui, si yeye.
You came online.
Sio yeye na sio hao watu wote mnaandika, sio Menes na sio Pesh, hao watu wote mnaandika, sijui Lady Monica, hapana, sio yeye, sio hao.
Let me say this. Kutoka recording. Akasema nitumie hii recording nipigia ma polisi.
Kumbe Kiki unajua.
When they showed up at Biggie, they knew they are coming for Khadija is being abused, she's in danger.
Good.
You actually told us, if you did not come here and say it, we would have never known. But you actually came and said it. Mimi wacha nipigie makarao wakuje washike Biggie. Am I wrong or am I missing something?
Let me say this. When I was at Paulina, I did not see your live, by the way.
Okay. Okay.
I was asleep. I did not get to see your live. And I came to Paulina's platform and she was explaining to me what happened. So she played all those recordings.
Okay.
And in those recordings, you people were very abusive to Khadija. At some
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.